Siku hii ya leo mimi nataka tugusie mengi kupitia Double Mix 97.9 na tunazungumzia aina ya mziki wa tofauti kidogo ambao ni mziki wetu, lakini ni mziki wa hapa hapa Tanzania, kwa sababu tumeshazoea wana hapa na pale wamekuwa wakiimba Bongo Flava, wakiimba aina ya mziki fulani, lakini leo tunataka tuzungumzie mziki wa Singeli. Tupo na nani mzee baba?
Uko na Mautam Melody Classic.
Oh yeah, Mautam Melody Classic eh?
Yani lazima uweke melody. Ukiandika Mautam lazima umalizie melody.
Oh yeah, baba la baba kutoka pande za Rock City Mwanza. Mimi nataka tujue kuhusiana na mziki wa Singeli. Wewe kama upcoming, kwa nini umeamua kuimba mziki wa Singeli?
Kwanza muziki wa Singeli kwanza ni asili yetu sisi wa Tanzania.
Oh yeah.
Cha pili, Singeli sasa hivi iko kama kwenye chart, sababu ni muziki ambao una vibe. Yaani sehemu yoyote ukienda club au ukienda sehemu ambayo mna maharusi, mapati, bila kupiga Singeli, yani watu hawajajisikia.
Oh yeah.
Yani hawajajisikia. Ni muziki ambao una vibe.
Unadhani kwa nini mziki wa Singeli umekuwa ni mziki ambao umeimbwa na unaimbwa na wachache hapa nchini kwetu, wakati ndo mziki wa asili yetu?
Yaani wengi wasanii wengi wanataka waige mambele, alafu yani waige vitu vya nje, alafu vitu vya nje sisi tunachotegemea watu wa nje, soko lao la muziki, tunatakiwa tuimbe muziki wa nje ili kupatana na tuzo, tuchukue tuzo.
Oh yeah.
Haiwezekani leo Singeli ikaenda nje ikachukua tuzo, ni chache sana. Wale wazungu wana vigezo vyao, watu wa nje wana muziki wao ambao wanaufanyaje, wanautaka. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni chache sana kwa wasanii wa Bongo kufanya ngoma za Tanzania kama Singeli kupeleka kiinternational ni kazi sana.
Oh yeah.
Ndio maana tunatakiwa tuwafuate wanavyotaka wenyewe, lakini sasa hivi tumeshtuka wasanii.
Yeah.
Tumeshtuka sasa, tunataka sasa twende hivi hivyo, wataukubali na sisi watushabikie kama tunavyoshabikia muziki wao.
E bana Mautam kutoka Rock City Mwanza, mimi ninachotaka kukijua pia ni kuhusiana na issue hii hapa kwamba wasanii wengi wanapoingia kwenye game ya mziki wanaanza na mziki wa Bongo Flava, ikiwa ni pamoja na maradha ya nyimbo za kimapenzi zaidi, ndo vijana wengi wanawezea siku hizi, na nashindwa kuelewa kwamba nyimbo za kimapenzi ni simple zaidi, nyimbo za Bongo Flava ni rahisi zaidi kuliko hizi za kwetu za asili ambazo tutakuwa kuziimba, ama vipi? Unadhani kwa nini wewe umeanza na mziki wa Singeli ili hali upcoming wengi wanaoanza wanaanza na Bongo Flava afu zile laini laini?
Yaani sasa muziki wa Bongo na soko lake liko kwa watoto wa kike.
Yeah.
Yaani muziki wetu wa Bongo uko kwa watoto wa kike. Sasa ukianza kwa nyimbo ambazo ni ngumu ngumu, ambazo sio za mapenzi, za maisha. Sasa hivi mtu anawaza maisha ama ni magumu, lazima awaze nyimbo za kujipumzisha, amwimbie mpenzi wake, afurahi. Alafu na kila kitu maisha haya yanaendeshwa na raha, unajua mapenzi, kila kitu kinaendeshwa na mapenzi.
Oh yeah.
We hata we hapo nani Mr. Promoter, uko hapo unafanya kazi, unapoingiza mkwanja lazima umridhishe bibi wako, mnunulie kitu hiki ili ufurahi moyoni, unajua?
Oh yeah.
Na wasanii sasa wanaimba nyimbo za mapenzi kufuatana na hali ilivyo. Haiwezekani mtu atoke kwenye mihangaiko, hali ngumu, alafu tena waje aimbe tena kitu kigumu, inakuwa ni ngumu sana.
Oh yeah.
Anakuwa ni hapati ladha, anatakiwa abadilishe ladha. Yaani unaimba ngumu, alafu sasa unakuja huku unapigwa vitu laini, unamwambia mpenzi wako nini, mambo yanaenda sawa.
Yes, ebana Mautam, mimi nataka kujua kwenye mziki wa Singeli unapokuwa unaandaa verses, ni vitu gani ambavyo waga vinazingatiwa hasa kwenye mziki wa Singeli, au ni mziki ambao mtu unaingia studio siku hiyo hiyo unatoa track siku hiyo hiyo?
Yaani mziki wa Singeli unategemea na vibe lako ndio likoje.
Oh yeah.
Alafu mziki wa Singeli sio kama unakuumiza maneno sana. Yaani mradi beat tu ndio lichangamke, yaani beat ndio linakufanya wewe uwe na vibe.
Oh yeah.
Yaani unazingatia wewe ni maneno yako. Lakini sasa tatizo Singeli za sasa hivi wanatukana, Inakuwa tena sio tena kuelimisha jamii, inakuwa kama Singeli yani sawa ni mafumbo, lakini ukienda direct sasa hivi watu wamesoma wengi, mafumbo watu wanayafumbua.
Oh yeah.
Unajua?
Amen.
Yaani sasa hivi nyimbo za Singeli wanatukana. Ndio maana zamani nyimbo za Singeli zilikuwa zinaonekana kama ni uhuku. Na hizo nyimbo za Singeli kwa kipindi cha zamani Dar es Salaam walikuwa wanafanya kama baifoko, unakuta wanaimbiana, wanapiga live, lakini wenyewe walikuwa record, wanapiga kama marimba yale nini, inakuwa live.
Oh yeah. Wewe kama msanii wa Singeli au upcoming kwenye game ya muziki wa Singeli, unadhani kuimba mziki ni lazima utumie zile lugha ambazo ni harsh, yani lugha ambazo sio nzuri au vipi?
Lakini sasa hivi Yaani sio vizuri kwa sababu hata unavyoimba nyimbo za matusi, una muziki unasikizwa na rika tofauti, wazee, vijana, watoto. Hasa watoto. Hasa kama watoto tunawafundisha lugha mbovu, tunajenga tamaduni sio za kwetu hizo, ambao watoto wote watakuwa wana tabia mbovu, watakuwa waheshimu wazazi, waheshimu watu wakubwa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wasanii tubadilike.
Tuimbe nyimbo ambazo kidogo zinaelimisha jamii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii.
Oh yeah.
Unaelimishaje jamii? Unaelimishaje jamii watu unaimba nyimbo ambazo haziendani na jamii? Kwa hiyo unapotosha jamii. Wasanii wengi wanapotosha jamii. Sitaki kusema ni wasanii fulani, wasanii fulani, lakini nyimbo za kusikiliza sasa hivi unakuta nyimbo mtu mfano eti ameloa, si ame nini, amenyeshewa hapo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana gani? Hata ukitaka kuichambua ukiingia sana ukasoma shule misamiati hiyo haina maana.
Oh yeah. Sasa wewe kama moja kati ya wasanii umepewa chance ya kusema kwamba sema na wasanii au uambie wasanii chochote, utawaambia nini kuhusiana na game ya muziki?
Yaani mimi nawaambia kama tuimbe mapenzi. Sasa hivi wasanii wanaimba mpaka ngono, sio mapenzi yale. Kuna mapenzi na ngono. Sasa hivi wasanii wanaimba ngono. Ungekuwa wanaimba mapenzi, hamna maneno mabaya kwenye mapenzi ukiimba kama unampenda au nini, kama yaani ni maneno ambayo ni ya kawaida tu. Sio ya lugha ambayo wanatumia kama sasa hivi.
Oh yeah. E bana, umekuja na track yako inaitwa Katoto. Kwanza tuanzie hapo kwenye Katoto. Katoto gani haka ambako tutakuwa tunakaimbia kwenye hii track, alafu mambo mengine yawe poa?
Yaani katoto nazungumzia ni msichana. Yaani unajua msichana sisi unajua kwenye mahusiano unaweza kuwa unamuita baby wako katoto, baby kwa ambao Kiswahili chake Kiswahili ni katoto. Katoto ni kale ni msichana ambao unampenda, ni mpenzi wako. So nilikuwa nakaimbia kasichana hapa.
Oh yeah.
Yaani nyimbo ambayo namsifia inaweza kuwa mke, mpenzi, yote tu wherever, popote tu unapoona wewe mwenyewe mtu wako akaridhika, jina ambalo utamuita na wewe utafurahi, ndio hilo. Ndio maana nikaita nyimbo Katoto.
Oh yeah. Oh yeah, mimi nataka kujua sasa hii Katoto tumetoa kwenye kamsi au ni kutokana tu na ukuaji wa lugha kwamba hapa lugha imekuwa hivi, mimi ni kwa sababu nimesikia pande fulani wa mtoto wa kike wanamuita Katoto, basi ngoja na mimi nipite nao Katoto au vipi?
Nikasema bwana nipite nalo. Sijatoa katika mti, niamua tu kwa sababu nyimbo tumekaa na producer akasema ni neno gani ambalo litawahi kufika kwa watu ni rahisi kulishika.
Oh yeah. Yeah man.
Unajua hata title ya nyimbo inachangia na nyimbo kwenda mbali.
Oh yeah. Nani ambaye katu inspire mpaka tukaamua kuimba mziki? Nani katu inspire kwenye game ya Singeli pale mpaka nao kasema ngoja mimi nianze na Singeli itakuwa vizuri zaidi na nitafanya vizuri kwenye mziki wa Singeli?
Nitafanya vizuri. So, lakini mimi mwanzo nilianza nyimbo za kuimba.
Nani ambaye katufanya sasa tuingie kwenye kuimba Singeli? Nani kakuvutia mpaka leo ukasema ngoja niimbe Singeli?
Kwa sababu watoto wazuri unakutana kine vigodoro, tunajua.
Oh yeah.
Unakuta mavazi yao ya kichokozi, lazima useme haka ni katoto, miondoko yake, mienendo yake na madoido yake. Nikasema bora nikaekee kinaitwa Katoto.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa wasanii ambao unawafuatilia kwenye mziki wa Singeli ambao wameuchimbua mziki wa Singeli wakauibua mpaka sasa hivi tunauona, ni msanii gani ambaye kakufanya uvutiwe kuimba mziki wa Singeli? Namaanisha hicho.
Mimi msanii ambao kidogo kwangu mimi naona muziki wa Singeli anautendea haki na yuko vizuri, Meja Kunta.
Yeah. Meja Kunta.
Meja Kunta.
Moja kati ya verses za Meja Kunta ambazo umetokea kuzikubali, yani ukasema da, mimi naishi nazo hizi.
Yaani yeye namkubali kwanza, na melody nzuri, ni maneno yake yanaeleweka. Ni ambao ni Singeli Bongo Flava. Unajua sasa hivi kuna Singeli Bongo Flava.
Oh yeah.
Ndio hii hata mimi mwenyewe naifanya. Kama hapo mimi katika nyimbo yangu na Singeli mitano humo, ziko tofauti.
Oh yeah. E bana, tunaimba Singeli tu au hata Bongo Flava pia tunaimba?
Hata Bongo Flava tunafanya, hata Bongo Flava tunafanya.
Oh yeah.
Yaani hata Bongo Flava tunafanya.
Mimi nataka tuimbe kidogo kwa upande wa Bongo Flava pia tusikilizie, alafu michongo ikae kinyamwezi zaidi. Of course leo ni Ijumaa, kuna watu wengi wanasikilizia show, wamechill, wanasubiri kwenda kula bata li weekend. Mimi nataka tuimbe Bongo Flava pia.
Sasa nikupe kidogo.
Oh yeah.
Yaani usiku silali, kidonda cha mapenzi moyoni kinauma, labda kesho ni shwari, nikiamka nitapata afadhali. Naomba, naomba kesho pakute, huku kwetu ni mbali, siwezi fika kwa gari, kuna wanyama wakali, simba chui wanaua, kuna nyumba za nyasi za tofali kwetu hakuna.
Oh yeah. Nani katu? Oh yeah.
Yeah.
Yes. Yes. E bana, hii ni track pia ambayo umeshaimba au ni verse umezitunga this time wakati tunapiga mastori hapa?
Yaani ni nyimbo yangu niliyoifanya, nimeshaifanya, nisharekodi, nishaitolea video kila kitu.
Oh yeah.
Yeah.
E bana, mimi sasa nataka tu introduce track ya Katoto alafu iwe kinyamwezi zaidi.
Sawa sawa. Jamani, hello Tanzania, hello East Africa, Bukoba, Biharamulo, Kahama, Shinyanga, popote ninapofika Ledo Kwizera. Hapa ni msanii wa Bongo Flava kutoka Rock City Mwanza. Naitwa Mautam Melody. Mautam Melody. Leo naachia ngoma yangu ya Katoto ambayo inapatikana YouTube. We ukienda pale YouTube andika Mautam Melody utaiona ngoma na video iko tayari, lakini usisahau kusubscribe channel yangu ya Mautam Melody Classic.
Oh yeah.
Hivyo mbaba.
Pamoja sana baba.
Yani kwa Mr. Promoter kidogo nilikuwa nataka kuongea kidogo na mashabiki zangu kwa wakazi wanaonisikiliza sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa mtu yoyote ambaye anataka mimi labda tufanye naye show, anahitaji labda mimi kuniona. Unasikia?
Oh yeah.
Ataingia Instagram au kuingia pale YouTube na pia na mawasiliano yangu ya WhatsApp au utanicheki.
Oh yeah.
Ni 0788 108 190. Wewe ni check tu popote, sina management, kwa management yote nao niruhusu kuja kunisimamia Mautam Melody, niko tayari. Nikaa tu chini na kuweka mikataba fresh. Yaani kati ya mikataba, kwa sababu wasanii wengi mikataba inaona inawasumbua sana.
Pamoja sana.
Tuweke sawa mambo yaende. Shukrani sana.
E bana, pamoja nikutakia time njema.
Hamna noma Mr. Promoter, support sana.
Oh yeah. Yes, bana, tulikuwa tupo naye Mautamu. Enjoy track inaitwa Mautamu, alafu track inaitwa Katoto. Tuendelee kuishi nao mziki wa Singeli ili iwe poa zaidi na iwe kijanja zaidi. Of course leo ni Ijumaa, mimi ni Mr. Promoter kama kawa kama dawa. Una enjoy show ukiwa wapi? Endelea kudondosha comment yako kuhusiana na show ya leo, alafu mambo yawe poa zaidi wakati tunajiandaa kutoka out na mengine kama hayo, itakuwa imesound kinoma noma. Ai.